Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, bado tuko katika kipindi chetu Mizani ya Kweli, nikiwa naye Dr. Kokoro na Nusrat Muhammad, kwa majina anaitwa Dr. Bahedar. Tuko katika IQRAFM na tumeanzisha vitu vya maana, vitu vipya 90 95.0, tukiwa tunapatikana live na video zinaonekana katika social media zetu, tukiwa ndani ya IQRAFM. Tuendelee na gumzo letu. Gumzo tu leo tutakaozungumza mada haswa ni mada ya kuwa tuna mambo mengi katika jamii yetu, na kila leo yani kila leo kwa zuka mapya,
Naam.
na tumeyazungumza mengi ya kifamilia, tumezungumza mengi ya kimalezi, tumezungumza mengi ya kuwa watu wanakwenda mbali na hawajui wafanye nini. Naam, leo labda mada gani waona itakuwa ni muhimu haswa katika swala zima la family interference, kwamba wewe wajihisi umeolewa, lakini kuolewa kwako kuna wengi ambao wanakutawala na wanakuinfluence kwa maamuzi yako kama mke. Na upande mwingine Kokoro, aweza kuwa wewe pia umeoa, lakini mambo mengi unaoamua wewe hayatoki kwako, kwa marafiki, kwa wazazi, kwa nani, kwa nani. Mimi naamini hii ni fitna kubwa na ndoa nyingi zimevundika kwa sababu ya jambo hili. Labda tukianza na wewe Nusrat, wasemaje kuhusu jambo hili?
Mi naona sana fitna inatokana, interference yatokana kwa wazazi. Ushaona, nishaona marriages ambazo pengine zina end up in divorces kwa sababu ya interference ya pengine mother in law kwenye family, ya kwamba yule mtoto wa kike yuko controlled sana na mamake, ya kwamba kila jambo ya ile ndoa anaambiwa na mamake: huyu mume usikubali akufanye namna hii, huyu mume mshike namna hii, usikubali mume wako asikwambie uenda wapi, usikubali mume wako pesa kupeleka kwao, usikubali hivi. Inakuwa anakuwa controlled so much, na asipofanya, kwa sababu yule mama yuko na very dominant personality ya kwamba atamtukana, atamsunduga yule mtoto, Atakuwa hana radhi.
Atole na radhi.
Letu kubwa ni hilo, huna radhi, huna radhi wewe. Kwa hivyo ukijaliwa, yule mtoto atafanya yale mambo kumplease yule mamake kwa sababu ya uoga ya ile namna atakavyotukanwa na kusomewa. Ku avoid that, anafanya vile mamake anavyotaka, mpaka ya mwisho wa kuwa kumwambia kwamba huyu si mume, toka urudi kwenu, hujakosa kitu kwenu.
Hapa hapa ni jambo la msingi ambalo Dr. Kokoro tunataka tulizungumzie. Mke haswa kama mke, mara nyingine husahau kwamba pepo ya mke iko kwa mume. Sasa wazazi, kwa sababu tunamzaa sisi, bado yeye waamini kwamba wewe mpaka radhi zangu mpaka pepo yako iko kwangu mimi, yule mume hana maana. Je, hii inaleta fitna gani katika ndoa?
Asante. Hiyo fitna kwanza kabisa, kama anavyozungumza dadangu hapa, iko 100% hiyo hutokezea. Hata mimi shanitokezea kwa nyumbani. Sikujua suluhisho lilikuwa wapi, lakini nilipata mtu akanielekeza vizuri sana.
Naam.
Hilo tatizo linatokezea pale utakapokuwa umeoa bibi yako, pale unapokaa wewe na bibi yako na kwa nyumbani ni pua na mdomo. Ushanipata? Lakini jaribu kuchukua huyu mtoto wa kike uliyemuoa, tafuta nyumba kama Kericho,
Mbali kabisa.
Mbali, mtaishi kwa amani. Na mtaishi kwa amani kwa sababu huyu mama anafanya yote yale akijua huyu mtoto huyu, unaona, ukimsumbua kidogo kwao ni pale. Ukimpa shilingi 1000 tafuta change, naenda kwa mama akachukua shilingi kwa mama. Hapo hapo nyumba ya karibu na karibu bro. Nyumba nyingi zinaharibiwa na watu kama hawa kwa sababu ni pua na mdomo. Ushasikia?
Naam.
Mama akitaka chumvi ana pesa hanunui, ne aenda kwa mwanae pale.
Hebu nigaie na mimi chumvi.
Bwanako yuko, anatoka, oh, hebu nipe chumvi. Ah, mwana kidogo. Nipe mkebe mzima sasa atanunua nyingine. Unaona? Sometimes hata huja huku washemegi. Huja wakavaa viatu vya huyu bwana. Unasikia? Maana dada yao ameolewa hapa, mashemegi wanakuja wanaona viatu pale, ah, hii kiatu ya shemegi ipo hiyo, nabeba napeleka.
Yenda nao.
Huwezi wasomea. Unasikia? Sometimes wanafanya mambo yao kule, wanakuja paka hapa, wanakuja kula miraa hapa kwako, kila kitu. Hawana heshima kwa sababu nini? Mama ana power mbele ya mtoto. Lakini ukichukua huyu mtoto wa kike, mama nashukuru umenioza mtoto wa kike huyu, lakini kwa sababu ya kazi zangu ninazozifanya, mimi naona kidogo nitaondoka na mke wangu.
Naam.
Tafuta mahali pa nauli shilingi 1200 ili kuja kusalimia mpaka change change. Bro, hiyo shida ushatatua.
Naam, labda wasemaje kwamba je, kukaa mbali na familia yako ya tatua matatizo mengi?
Kidogo pengine, lakini wakati huu wa sasa wa kwamba naweza kupiga WhatsApp video call, naweza kupiga simu nikazungumza, nikaeleza leo mume wangu ilitokea hivi, ama yeye akapiga akaeleza. Na safari kwanza, safari ya mbali ndio nzuri, maana nikikata tikiti kama mother-in-law naja kama mwezi mzima nije nishinde.
Kwa ruhusa ya nani? Kwa ruhusa ya nani hapa?
Mwezi mzima utanifukuza, nikishaingia utanifukuza. Kwa heshima huwezi kunifukuza.
Mfukuza sasa,
La,
Hana
ashakuja ashakuja.
ashakuja wanifukuza.
kutimua. Mimi sikiza nikwambie, akufukuzaye akwambii toka, vitendo tosha. Manake mimi nitapita kinyasa kidogo, unapita mbele yako hapo mbele mbele, miguu bibi yake Mungu unapita na vesti unapita huko, unaona? Napiga masama sauti hapo mpaka ushangae huyu kijana wangu vipi?
Sasa mi naona suluhisho la jambo kama hilo linatokana na mtoto wa kike mwenyewe.
Lakini kabla ya kuingilia mtoto wa kike, nataka tuseme swala zima kwa umezungumza swala la video call.
Naam. Naam.
Mara nyingi katika ndoa nyingi, hata kawa yuko mbali kama ulivyosema kweli, mbali husuluhisha mambo kadhaa, lakini kuna haswa tatizo ya kuwa jambo lolote linalotokezea na nyumba yote yako kwao. Hakuna siri baina mume na hakuna. Kila jambo leo mfanya nini, ankwenda wapi, na wakakaa labda siku nzima anazungumza video call, yani kila saa kila siku yeye ataka update, wafanya nini, uko wapi, mume wako kwenda wapi, amfanya nini leo, mzungumza nini. Kwa hivyo habari zote ziko kwao.
Sasa hapo dawa ni rahisi kwa sababu mama huyu mama ina maana hana adabu. Huyu mama hana heshima. Na kwa vile huyu mama hana heshima, wewe kama bwana unahesabu kumripoti kwa bwanake ambao ni baba mkwe. Unasikia? Mimi nakwambia kweli, mimi akivuka mpaka.
Sasa hapo hapo ngoja hapo hapo kwa report kwa sababu hata isaidii mara nyingine.
Saa nyingine huwa pengine wote wawili.
Kwa sababu mara nyingine hata huyo mama amcontrol baba.
Wacha nikwambie.
Naam.
Nakwambiaje?
Kunao personality hizo.
Unaweza kuwa kunguni, si lazima umtilie dawa tu. Unaweza kuwa kunguni kwa mambo mengi sana.
Naam.
Once ukiona huyu mama ana interfere na maisha yako na bibi yako ambao sasa ni mtoto wake, ana interfere. Siku zote kina mama ndio kimbelembele. Unaona? Mama mkwe za kupiga simu, "Halo? Ah, mwanangu vipi? Una shilingi 500 nikopesha hapa." Unajua hivyo ni makosa. Anafahamu mtoto wake wa kike akwambie wewe, mamangu amenipigia simu, ana dharura fulani. Kwa hivyo alikuwa anaomba kama itawezekana tupe 500. Si mama akupige direct kwako. Unaona?
Sawa sawa.
Mimi akinipigia namkosea heshima. Akinipigia namkosea heshima. Anataka.
Yani mother in law akupigia wewe direct.
Ni makosa.
Okay.
Sioni na makosa.
Ina makosa.
Wajua kwa nini?
Ina makosa nakwambia kwa
Ngoja nikwambie. Wewe ukishaingia, mimi ni mother-in-law wako, wewe ni mtoto wangu kwenye ndoa. Sawa, umeingia wewe ni mtoto wangu.
Yes.
Mtoto wangu wa kike na wewe pia ni mtoto. Nafaa nikutukulie vile nitatukulia mtoto wangu wa kiume. Mimi kumtumia mtoto wangu wa kike kukuomba wewe pesa ndo ni makosa. Wajua kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nitakuwa namtia yule kwenye a lot of pressure kuomba pesa for her family from the husband. Angalia, ukikatisha hiyo channel unampunguzia mke wako mambo mengi sana, kwa sababu mimi kuja kwako direct, kuja kwako na kusema ya kwamba mimi nataka pesa, pengine inatukua a lot of willpower na energy kukuja kwako kukwambia nataka pesa, inapunguza ile fitna.
Energy. Inaweza kuwa hajazoea mke mwenyewe kuomba yeye yake ni binafsi, lakini sasa lazimishwa na wazazi, bwana lazima uombe.
Kwa sababu ya tabia. Weza kuwa mpata mke mzuri, tabia nzuri, mama kama ndo tabia pengine si hivyo.
Naam. Naam.
Sasa ukimtukua yule mke wako kama kumuonea, ikiwa yule mama ndo mpaka amuulize mke, ni mama atakuwa anamsunduga na kumuonea mke wako.
Na mimi nasema hivi, si kwa ubaya, si kwa ubaya.
Lazima umwambie.
Lakini kaa ukijua kwamba huyu mama kukutumia wewe kama mtoto si kwa ubaya. Ushaelewa? Ni respect. Kuna respect hapo. Unajua mama akinipigia mimi simu direct. Baba vipi? Salama. Huku basi tumekwama, tuko hivi na hivi na hivi na hivi. Naweza pata 500 hapa. Unaona? Mimi nitaingiwa na imani, badala nitumie 500 nitamtumia shilingi 2000. Ni mamangu mzazi pia, si ndio? Yes. Nikimtumia shilingi 2000 sasa hivi, kumbuka yule mama kuna mzee pale nyumbani. Dada mzee hajui kama mama amenikopa. Umepata? Niambie sasa yule mzee kesho nipige simu, baba vipi? Una 500 hapa? Je, nitamwambia kwamba si bibi yako alinipigia jana simu kama shilingi 2000. Unaona umechonganisha? Sasa ili iwe sawa sawa ni huyu mtoto, huyu mama apigie mtoto kwanza. Mama vipi, uko salama? Mzee yuko salama. Nilikuwa nakwambia hivi huku tulipunguka hivi na hivi na hivi. Kama itawezekana mwanangu, ongea na mumeo, kama kuna akiba basi aniangalie. Sasa ndio bibi tunaniambia, mama amenipigia simu kuna dharura pale. Ndio mimi nitamwambia ingia pale kwenye kabati, toa shilingi 1000, dungia kwenye simu. Ushaelewa? Hiyo ni hekima ametumia. Lakini mama kunipigia direct. Vipi? Tuma hii, tuma hii. Mimi nitamwambia hapo si mzee yuko hapo, hana kitu.
Ushaelewa?
Lakini mimi niko confused.
Naam.
Maanake tulipozungumza kwenye mada ile nyingine tukasema kwamba wanawake wengine kwenye ndoa wanaitumia ile ndoa katika hali ya kutumia watu wa kwao.
Yes. Yes.
Sasa hii itakuwa ina tofauti gani?
Kuna shida.
Ngojea, ngojea. Itakuwa ina tofauti gani ikiwa mimi nitakuwa naomba pesa kutoka? Naweza kusema kuna shida kila mwezi. Kila mwisho wa mwezi nikakwambia kwetu kuna shida. Maanake kule ninakwambiwa si tushapata hiyo ni system kwamba mimi lazima nikuombe wewe through me. Waweza kuniambia kila mwisho wa mwezi basi mwambie mume wako atuangalie, basi mwangalie.
Yeah.
Sasa wewe si utaniona mimi ndo wewe utaniona mimi ndo ni mbaya, maanake mimi nakutumia wewe kutuma kwetu.
Sisi hatuna makazi, mume wangu hana.
Sasa fanya hivi, na kwa rahisi.
Eh?
30% ya mama zetu mjini huku ni watafunaji mazagazaga, ni waraibu. Si uongo. Unaelewa? Na wasi ikifika Ijumaa tunasikia baba, nipe fomu. Mama mkwe huyo, unasikia? Haya, akikwambia nipe fomu utafanyaje?
Nataka ninunulie marungu.
Utafanyaje?
Hayo mambo ya
Mimi
Ushaelewa? Na yako yanafanyika.
dhambi, mambo ya dhambi sasa.
Ndio maana sasa unasikia anasema nini?
sasa mimi I believe in one thing.
Yule mtoto anamkanya make mama, hii tabia achana na, anamkanya mapema, huyu ni mume wangu mama, hii tabia nipe fomu achana nayo.
Sasa mimi naamini wewe kama mume lazima uplay kama mume. Lazima you play your part in the house. Kwa sababu ukiwa utayaacha tangu na mwanzo mambo yaende wanavyotaka wao, basi baadaye atakuja kushinda. Wajua maji huyajua tangu na mwanzo kama ni mengi ama kidogo, nitakwenda kuzama ama nitaweza kuogelea tangu na mwanzo.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe ulikuwa yapate tangu na mwanzo kwamba bana, mimi ninachoweza mimi nitafanya, lakini hii ya saa kila saa kupigwa simu sitoyaweza. Kisha na kumwambia mke wangu kila dakika wataka nini na nini sitoyaweza.
Yeah.
Wacha tutizame, munipa mtoto wa kike, nitamwangalia mtoto wa kike, nacho cha ziada cha kuweza kusaidia pia nitawatumia mimi mwenyewe. Acha hapo tuchukue kidogo mapumziko, kisha tuendelee tena katika kipindi chetu Mizani ya Kweli. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutarejea tena katika Mizani ya Kweli. Usisahau kutupata katika IQRAFM 95.0, tukiwa sasa tunapatikana live ndani ya social media, unapata video zetu, nikiwa naye Nusrat upande wa kushoto na nikiwa naye Dr. Kokoro. Tunazungumza swala zima la family interference. Kuna tatizo kubwa na mambo mengi yanaingilia tangu na mwanzo, lazima uyapange vizuri, ujue tatizo liko wapi, uyaone. Hoja mimi kama nilivyozungumza mwanzo, nadhani kuna time tulizungumza na Nusrat, tukazungumza swala zima la ku understand yourself.
Yes.
Lakini mbali na kujifahamu wewe, lazima ufahamu kila mmoja na vipi, ndo hiki mwenyewe, na vipi na deal na kila mmoja. Wamjua huyu baba mtu father in law yuko vipi, mother in law yuko vipi, wazazi wako mwenyewe wajua wako vipi, ndugu zako wako vipi. Mara nyingine tatizo kubwa ikawa si wazazi, lakini problem kubwa ikawa ni rafiki. Urafiki, matatizo makubwa. Ama na mke pia akaona mume kwamba rafiki yake huyu amuinfluence vibaya, maana kishafika Ijumaa tu hajachukuliwa, ndio yale yanakuja. Haya, uenda naye masaa mangapi? Lazima uulize, kwa sababu wajua huyo mtu atampotesha. Lakini sasa tabu wenyewe sisi hatuzungumzi katika jamii kwamba tunataka kuyatatua, kwamba kuna matatizo, lakini haya matatizo yazungumzwa.
Hapa kuna tatizo ambalo tukalizungumza. Saa nyingine huwa ni kama kupigia mbuzi gita. Nauliza tu swali kwa sababu najua mnaweza kuwa pengine mimi akili yangu ni mbaya. Ni haki kweli kwa kuwa umelala nyumbani na mke wako vizuri sana, alfajiri saa 12 simu tufanya hivi, mwanamke utasikia alfajiri, wampa mkeo, shika simu, ongea na mama.
Naam. Naam. Naam.
Halo, Ampiga na bibi yako, si bibi analala, wamwamsha, oe kunani alfajiri mama huyo.
Akupigia wewe sasa. Okay, ule
Halo, haya, salamu alaykum, umeamka asubuhi eh? Hebu njoo nyumbani, manake saa 1 mimi nitakutoka. Njoo nitengezee mabuyu, nitengezee hivi na hivi na hivi, manake ushona. Mama anampigia mwanawe simu, anamwambia njoo nyumbani nishughulikie hivi na hivi na hivi na hivi. Amempigia simu yeye. Amesahau kwamba huyu sasa bibi ya mtu.
Si mwanae tena sasa, yuko kwa mume.
Badala yeye kupiga simu kwanza kuomba ruhusa, na siku saa 12 asubuhi angeongea kuanzia jana, huyo mke wako kesho anaweza kuwa free, anaweza kuja.
Lakini akipiga simu vile saa 12, huyu mtoto naye masikio yashampanda. Nenda kwa mama ananiambia, nenda kwa mama ananiambia, nipe 200, nipe 300 fare, anakwenda kwao. Hiyo ni siku ya kwanza. Siku mbili hazijapita, mama huyo mbrr, umesikia nani kumfiliwa eh? Basi mimi sitaenda, lakini nafanya hivi eh, nitaka uje uniangalie duka langu. Kwa hivyo mama anampigia simu huyu mtoto. Je, na haki ya kumpigia mama simu na kumsomea?
Naam, Nusrat, nataka uliguse hili swala.
Naam.
Maana hili swala ni swala ambao tukiwa hatutolichambua mwanzo na tukaliacha liende baadaye litakuwa tatizo kubwa.
Nauliza hivyo kwanza nijibiwe.
Swala zima la kuwa je, huyu mama ikiwa bado yeye, wajua wazazi wengi wanahisi bado mwanangu yuko kwa mume, lakini bado mwanangu afate amri zangu, ataka nisikilize mimi, afanye kila kitu ninavyotaka mimi. Wewe walionaje hili tatizo? Na mimi naamini ni fitna kubwa sana, lakini wewe walionaje hili tatizo?
Of course ni fitna kubwa sana, lakini kama ulivyosema kwenye ile episode nyingine, inategemea yale mazoea uliompa, na vile vile ya kwamba alikuwa amempigia mwanawe, hukupigiwa wewe. Wewe sasa kupiga simu inakuwa ni wewe ndio mwenye kukosa heshima. Wa usawa ni kumkataza mke wako. Mwambie mamako siku nyingine akitaka jambo kama hili ni akwambie mapema, upate kuniomba ruhusa, ni mikupe ruhusa ya kwamba nataka ama sitaki, uende ukamsaidie. Kwa hiyo siku, kwa leo usende, kaa hapa, mwate yeye mwenyewe azungumze na mamake, maanake hiyo ndo ina build ile heshima. Naam. Kisha kwa upande mwingine, yule mtoto wa kike wataka uelewe chembelecho yeye alivyosema, yataka ukumbuke pengine yule mtoto wa kike na yeye yuamuogopa yule mamake, amezoea yule mama akisema jump jump, sit sit, na alivyokuambia yeye pengine wale yule mama kule atokako pia yeye ndo in control wa mambo yote. Kwa hivyo ashazoea kumuendesha yule mtoto wa kike, inakuwa vigumu kubadilisha ile tabia akija akiolewa, akiingia kwenye nyumba. Kwa hivyo inakuwa ni amri yako wewe kumsaidia mke wako kutoka kwenye zile pingu za mamake.
Kisha katika hapo hapo Nusra, labda niongezee mimi, ni swala zima, wajua kuna jambo ambalo ni mazoea ya miaka 30. Wewe umemoa sasa mtoto kwa miaka 30. Useme utatumia nguvu kwa siku mbili tatu. Talaka baada ya siku mbili. Hayatokuwa. Lakini chukulia hekima na zungumza nao kwa busara. Yule mama mtu huwezi kuinua simu kaanza kumsomea. Hapo kutolewa kaloa. Ni kupanga bwana, mtoto wa kike mweleze kwamba hii sasa unachokifanya ni kosa. Wewe sasa uko chini ya amri yangu, si ya wazazi tena. Ujue kwamba kuna kutofautisha sasa. Sio kile unachoambiwa wewe wataka kufanya tu. Mwanzo uliza, omba ruhusa, nataka kutoka, nende kasaidi. Hakuna mtu atamkataza hilo. Lakini sasa lisiwe pia mazoea, kwa sababu pia mimi nina mambo yangu nataka kukuachia nyumbani ufanye moja mbili. Sasa ikiwa kila siku wewe uko kwenu, basi mimi faida ya kukuoa nini?
Mimi nishanitokea jambo kama hilo, niko na matatu. Matatu yangu iko kazini 24/7.
No.
Mama mkwe alipanda matatu kutoka Kongowea na wenzake wanne, mama wa chama.
No.
Gari ya mkwe wangu hiyo akaingia. Na alikataa kulipa. Nasikia? Akaambia dereva, mimi siwezi lipa, hii gari ni ya mwanangu tu. Yala kwangu nyumbani, hii gari yala kwangu nyumbani hii matatu. Unaona? Basi katai maana kujua na wengine watalipaje? Wenzangu hawa, mpigie huyu bwana mwambie mama ameingia kwenye gari na wenzake. Unasikia?
No.
Na kondakta akanipigia simu kondakta, "Wewe mwanangu vipi? Mother ameingia kwenye gari." Nikamwambia mother mwache. Ana wenzake huyu. Unaona? Unanipata? Eh. So kusema hivyo ni kama kutafuta maneno. Ni biashara. Lakini haamini kama hii ni biashara mimi nafanya ni kunitafuta maneno nimtukane ama nimwambie kitu fulani nikasiri.
Pengine sifa na mwenyewe awasifia wenzake, bwana tumpanda gari la kwani apanda kila siku?
Basi ni biashara. Ushasikia?
Apanda kila siku.
Si ati hupanda gari, hupanda bora ione tu stage hii hapa.
Sasa utakuwa mbakhili.
Au unapanda kaenda.
Mimi nishafahamu point zenu zote mbili,
Ha?
Naam.
lakini nataka tufahamu kweli kwa tatizo kubwa, wachana na in-laws peke yake. Kuna tatizo kubwa ndani ya familia nyingi, huwa biashara yako haisapotiwi. Yaani huyu huyu kukiwa kwa ataka sukari atakwenda kununua kwa duka lingine, lakini kwako ataka kuchukua bure. Hilo liko.
Kwamba mara nyingi familia zetu they don't know how to support these businesses. Ni yako basi, basi tutaka bure. Lakini sawa, bure mara moja kwa takana jambo, kuna kitu muhimu, kuna dharura imetokezea, haina neno. Lakini sasa haya mwisho wa siku wa mazoea yakawa ya kila siku.
Kweli. Lakini na kabla tu jump topic tuende upande huo, nataka turudi tuangalie na huyo mtoto wa kiume. Sometimes akiwa under the control wa baba.
Yeah.
Yes.
Baba sangine hukuza watoto wake wa kiume, wa kike, ikawa ile amri ni yake yeye, kuoa, muoe nani, akae, atakaa nyumba gani, kazi haswa ikiwa kazi anayofanya ni ya family business, kwamba ule mshahara watoka kwa yule baba, basi anakuwa yeye ana full control ya yule mtoto, maanake amjua pato lake ngapi, nyumba alompa pengine ni yeye, mke aliyokwenda kumtafutia ni yeye. Sasa yeye amekuwa ni kama puppet, na sana inawa frustrate sana watoto wa kiume, kwa sababu anajiona hana any point of freedom mpaka kuja kuzaa. Baba ndo anadecide watoto watakwenda skuli gani, watakwenda hospitali gani ya kuzaa, mke madrasa, watoto watakwenda wapi.
Hospitali gani ya kuzaa?
Inamfunga ule mtoto wa kiume wa kuwa kwamba hana raha.
Mimi na support hii tena sana. Na support sana manake yule mzee ashajua huyu mtoto nikimpa mamlaka kidogo tu, akiwa anaweza control mshahara wake akiwa na bibi pale, manake mzee anajua mwanangu akaa pale, ile nyumba alikuwa shilingi 15,000. Wale watoto wake wajukuu wake wanasoma shule ile pale, kila mwanafunzi alipo shilingi 5,000. Mzee anajua mshahara wa mtoto wake na si mjinga, anamwekea akiba pia mtoto wake. Kuna leo na kesho mzee anaweza akapotea duniani, yule mtoto atakuwa yuko safe zaidi.
Lakini mimi
Hapa si maswala ya kiba.
Nakwambia tu kweli, hapo mimi na support mzee kusupport mtoto wa kike, hapo na support 100%.
Dr. Mkono, ngoja, ngoja.
Natamani mimi ningefanywa hivyo pia.
Wa kiume.
Yes.
Ngoja, ngoja, relax, relax. Tatizo wajua kitu hatuelewi ni kwamba twamlemaza ule mtoto wa kiume kuwa responsible. Hatutegemei mpaka ule mzee akishaondoka ndo utakuta wanabiashara wengi matajiri wajafilisika baada ya wajukuu kushika biashara. Kwa sababu gani? Siku zote mimi ninazoea kufanyiwa na babangu. Sasa leo umesimama wataka kuwa sasa mwanamume, wataka kuandolewe biashara, na we hakuna siku ushajua ile responsibility ya kushika biashara. Utakuja jua lini? Baada ya mzee ashaondoka. Mimi sikubaliani na hilo. Lazima tumfundishe yule mtoto kuwa responsible yeye kama yeye. Kusupport tukatae.
Mali ni ya babake, wampangiaje?
Ngoja.
Wewe ndio unafiki kwanza pale. Mali ni ya babako.
Angalia, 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 angalia.
Babako ni milionea.
Ngoja, ngoja.
Anakufunza jinsi ya kuishi na kukaa na bibi yako namna hii namna hii na mapata.
Hatukatai kufundishwa.
Eh?
Mfano, sisi biashara inaweza kuwa kubwa. Naweza kuwa mimi nina biashara tatu. Kutaka kujua waweza endesha biashara, wata nikupe moja ile ndogo, shika, simama mwanangu nikuone utasimama vipi. Sawa, nyumba nimekupa, mke nimekozesha, lakini nataka kukuona wewe kama wewe waendesha vipi ile biashara. Ili kesho mimi nikiondoka najua hizi zote utaweza kuzimanage. Lakini sija kujaribu na ndogo nikupatie mali yote nitakapoondoka mimi, wadhani utafanya nini? Utakuja filisi ile biashara.
Haki ya bibi kumsikiza bwanake na haki ya kijana aliyeozwa na babake kumsikiza babake, hiyo ni sawa. Kwa sababu kwanza angalia malezi ya huyu babake na mamake mpaka azaliwa yeye, wameishi vipi?
Sisi hatusemi.
Kwa hivyo akili ya mtu, wacha nikwambie, akili ya mzazi anajua huyu mtoto wangu nikifanya jambo fulani na ikiwa ataenda kinyume na hivi, basi immediately ataumia.
Angalia, sisi hatusemi usimsikilize mzazi wako, babako, mamako. Hatusemi hilo.
Kumcontrol.
Twasema iwe wewe una mamlaka yako ndani ya nyumba yako, wewe una mke wako, unaweza kuamua wewe kama wewe kwa mke wako, sikwambii kwa biashara. Ile biashara ni usaidizi ushapewa, ama waweza kuwa wewe wafanya kazi hata kando upewe biashara, lakini kila jambo wewe huwezi kuamua. Utakuja amua lini? Na sasa ushaanza kuwa na watoto mpaka ujukuu ndio ujue sasa waweza kuamua vipi? Haiwezekani hilo jambo. Kwa hivyo maamuzi yatoke kwako wewe, kama wewe ndo kichwa wa nyumba yako. Lakini kwa babako ni tofauti, kwa mamako ni tofauti. Ile nyumba yao utawasikiliza wao wanataka nini, lakini kwako, kwa sababu mna makubaliano, yaweza kuwa anayoyataka babako na mamako si anayotaka mke.
Sasa
Mkubaliane mwanzo, mke wangu twafanya 1 2 3, tumekubaliana ni sawa sawa, basi kisha tunakubaliana.
ndio pale pa kusema kwa mfano
Manake kuna tofauti ya guidance and controlling. Two different things.
Yes.
Hatusemi kwamba yani usisikize wazazi, msifollow. Sikiza, lakini na wewe pima, jipime pia na wewe uangalie vile vile pengine vile mzazi wako anavyotaka, pengine sivyo.
Si mbuzi tu waenda tu.
Unaweza kuwa unakuwa na understand eh? Inaweza kuwa wewe una uamuzi wako. Baba, si nimeoa. Wacha mimi niende nikaishi Marekani na bibi yangu.
Kuna. Shona.
Kaeni hapa hapa mahali fulani, si ndio? Kwa mfano, mzee anakataa.
Sasa hapa.
Unaweza mchallenge? Unaweza mchallenge mzee? Mimi mzee, nakwambia wewe kama mwanaume, si ni mwanaume, unaweza kumchallenge mzee, lakini kihekima.
Umchallenge. Keki.
Babangu wewe si umeishi hapa na mama?
Zungumza naye, si kumchallenge.
Si umetulea hapa mzee? Mimi ni kijana wako mkubwa, nilikuwa naomba kwa hekima. Naomba mzee, nikutegemea sana katika mgongo mzee, mimi nitakuwa kupe kwako. Kuna hekima waweza kuambia mzee akusikiza, akasema mwanangu umesema. Lakini ili wewe perfect akisema msikiza, mimi mzee nitakwenda Marekani kwa njia moja tu ama mbili. Naenda kama Marekani na huyu mke wangu kwa sababu mzee nataka nipate challenge ile ambayo mzee wewe uliishi nayo mpaka mwisho ukaamua kujenga hapa. Naomba unipe ruhusa mimi kama mtoto wako nendeka.
Sawa sawa.
Mzee atakusikiza. Kwa sababu ule anakusikiza vizuri. Na kule mzee nenda kaa nyumba nalipa shilingi 15,000. Mzee nitang'ang'ana nitafute 10 na ukipata 5 mzee niongezee kama nimekwama. Unaona? Huyu mzee anakusikiza.
Kama mzazi wako.
Lakini unakapokubali mzee control vile, basi utakuwa zombie kwa sababu yule mzee atakuwa wewe anakutumia wewe.
Kama mzazi wako lazima.
Wale usikiza, fanya hivi. Nenda mahali fulani siku 4. Bibi yako anabaki empty. Huyu bibi hana hata pocket money kwa sababu pocket money wewe atakuwa kwa bwana na bwana hupati. Bibi yako atapata.
Kabisa.
Sasa bibi yako ana mahitaji mengi anataka, lakini kila kitu mwambie baba, mwambie baba, unakuwa mpumbavu. Lakini once umkihamia kule, huyu mzee una haki kumfuata, mwambie mzee, nahamia kule kwangu Marekani kuna changamoto kidogo. Kwa nini?
Tunataka usaidizi.
Lile jiko ambalo alitumia mzee kidogo la mzee yangu macho. Nilikuwa nataka jiko la gasi kidogo, alafu na akiba kama shilingi 20,000 hivi, just in case mzee akiwa nazo, yule mzee anatoa. Mnapata?
Sasa hapo ni uzuri na pia ni hekima.
So ni hekima tu.
Mbali na hapo pia mara nyingine pia kama mtoto huwa unataka ushauri.
Yes.
Nakwenda bwana, mimi kuna tatizo moja mbili, wanishauri vipi? Hili halikataliwi, in fact lausiwa kwamba hawa watu wazima huwa wameona mengi, na mara nyingine kuna mambo ambayo wewe waona wadhani ni hivi sawa, lakini akakwambia si sawa. Lakini pia uwe wewe kama wewe waweza kujisimamia, kama wewe waweza kuwa na fikra yako, waweza kusimamia nyumba yako kwa miguu yako, si kutegemea watu. Kwa sababu hii kutegemea watu ndo leo matatizo mingi ya wanaume wengi ndani ya jamii yetu hawawezi kukaa ndani ya makazi.
Utaona.
Nafikiri hii mada ni tamu sana.
Naam.
Lakini kwa sababu Waswahili walisema kilicho na mwanzo hakiwezi kosa kuwa na mwisho, mimi nimeshukuru bana dokta kwa kuweza kutupatia ushauri na pia vile vile mizani imekuwa ya ukweli.
Naam.
Dadangu leo umenifunza vitu vingine sijaelewa sana, lakini kuna msemo umesema huu, alhamdulillah nitazidi kuubuni zaidi na kujenga maisha yangu. Pia nimefurahi kuja kwako.
Naam.
Naam, shukrani.
Wasemaje Dr. B?
Naam, naona tuko vizuri, tumeenda vizuri, na kitu cha muhimu ni kwamba sisi twafundisha, twaelimisha, na mara nyingine kidogo kuchekacheka si kitu kibaya, lakini lengo kuu ni kuelimisha ili watu wajue matatizo yako wapi na tujaribu tutasuluhisha vipi. Usikae mbali, vipindi vinaendelea kila saa. Tune on IQRAFM 95.0, tukipatikana sote, na kila leo tutakuwa tunaleta mada tofauti tofauti. Asante.